Ukuteketeze pepo mchafu kwa jina la Yesu aliye hai. Toka uhame, mlete huyo hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Toka shetani ibilisi, toka pepo wachafu, wewe pepo, wewe pepo, pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu uliyesababisha mateso ndani ya huyu, na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai, toka ndani yake, toka shetani.
Anapendeza Bwana, anapendeza Yesu, anapendeza Bwana, anapendeza Yesu. Wakati
Bwana asifiwe sana. Hebu tumalizie somo letu la kurejesha kila kilichopotea na kila kilichoibiwa. Kwa sababu unaweza ukaibiwa au unaweza ukanyang'anywa au unaweza ukapoteza. Bwana apewe sifa. Unaweza ukafanyaje? Kaibiwa, kanyang'anywa au ukafanyaje? Ukapoteza. Unaweza ukaibiwa, ukapoteza au ukanyang'anywa. Bwana apewe sifa. Tuliona mwizi ni nani? Adui yetu mkubwa katika maisha yetu ni shetani ibilisi. Yeye ana sifa kuu ya nini? Ya wizi, lakini pia na unyang'anyi. Ni mwizi, mnyang'anyi, muharibifu. Tulisoma kwenye Yohana 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Anasema Yesu, mwivi, anamsema shetani, haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia ukisoma sura ya 8 mstari wa 44 anasema ninyi na baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Alikuwa nini? Alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Sema amen. Na